Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, balozi wa Tanzania nchini Misri Mheshimiwa Mohamed Hamza amesema wafanyabiashara hao wanatoka katika makampuni mbalimbali ya nchini Misri na mengineyo kutoka nchi za Mashariki ya Kati, ambapo pamoja na kutafuta masoko wana nia ya kufanya uwekezaji. Sema wafanyabiashara hao wamevutiwa na jiografia ya Tanzania yenye utajiri wa ardhi, fursa za bandari na hali ya amani na utulivu tofauti na nchi nyingi za Kiafrika, ambapo Tanzania itanufaika katika nyanja za kiuchumi.
Kwa wao ukweli wanatafuta masoko kwa ajili ya bidhaa zao, lakini vile vile wanatafuta eneo la kuwekeza. Na kwa nini wanakuja Tanzania? Mimi nimesema, lakini na chairman amesema. Labda swala la usalama tu ndo halikusema, lakini wanakuja kwa sababu wanaelewa kwamba Tanzania ni moja katika nchi salama zaidi.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Usafirishaji Bidhaa za Kemikali Bwana Mohamed Sama amesema maonyesho hayo yamebuniwa kwa lengo la kukuza umoja miongoni mwa nchi za Kiafrika kwa kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Misri na Tanzania, nchi ambayo imekuwa ya kwanza kushirikishwa. Naye afisa biashara mwandamizi Bi Masha Hussein kutoka TanTrade amesema wafanyabiashara wa ndani hawana budi kuitumia nafasi hiyo na kujenga mahusiano ya biashara mtandao.
Tanzania TanTrade kama regulator ni kuangalia vile vile kwamba wanaokuja wageni wanafata taratibu za nchi. Kwa hiyo vile vile maonesho, unajua ukiangalia kwa hivi lakini yanaleta faida nyingi. Wao wataleta bidhaa zao, watalipa ushuru, hoteli zitapata wateja, teksi zitapata watu, wataenda kula kwenye restaurants. Kwa hiyo zinakuwa na multiplier effect, wazungu wanasema, nyingi katika uchumi.
Mkurugenzi wa Viwanda na Biashara Zanzibar ndugu Mohamed Jafari amesema Zanzibar ina mahitaji ya bidhaa za plastiki, ambapo pia ujio wa wafanyabiashara hao utaamsha hari kwa wafanyabiashara wa Zanzibar.
Ni fursa kwa wafanyabiashara wakubwa wa Zanzibar, maanake Zanzibar zaidi ina wafanyabiashara na wengi hawana viwanda, na ili tumuvu kwenda katika uchumi wa kati, basi nchi inahitaji viwanda. Sasa kuwaweka pamoja wazalishaji hawa kutoka Misri au wawekezaji hawa kutoka Misri na wale wa Zanzibar itasaidia kuwaondoa woga na kuwafanya wao tu wafanyabiashara wetu wawe watu wenye kujaribu.
Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City kuanzia tarehe 27 hadi 29 mwezi huu na yameandaliwa na kampuni ya Expo One, ambapo wawekezaji hao wanatarajia kutembelea Zanzibar mnamo tarehe 30. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.